Nimekuona uko invite sehemu hivi kwamba kuna promotion fulani zinaendelea, ilikuwa ni issue gani?
Kuna issue fulani tu nilipigiwa simu. Oh, nikaambiwa kwamba nifike nyumbani kwa Spy Mkorofi, ndo tukafika kwake Spy. Maana kuna kitu tuseme, kuna channel ambayo wanaifungua, sema tu jina ndo kidogo limenipotea. Kwa alikuwa anataka ushirikiano kama sisi wasanii kuweza kuipush ile channel. Ya, kwa ilikuwa kama ni ka challenge fulani tu ambako wanafanya kuhusu mavazi nini vitu kama hivyo ya.
Itakuwa inahusika na nini labda hiyo channel?
Siwezi nikafahamu, labda nani muhusika mwenyewe mfuate muulize, ya anaweza nani akafungulia vizuri.
Wewe uliplay part yako na watu wengine, labda tukitaka kujua more, labda tuongee na watu wengine, labda wanaweza kujua kitu kama hicho.
Ya, labda mfuatilie wenyewe. Mimi siwezi nikayajua sana, ni mambo yao wenyewe. Ndio.
Labda kulikuwa payment yoyote kwako, labda kuna kitu chochote ulikipata au uliitwa tu kwenye promotion ukaja tu kwa support kama alivyokuita? Maana Spy na wewe kawaida.
Niliitwa tu kwenye promotion na unajua sisi vijana na hizi kazi zetu. Ikabidi na mimi nitoe tu support vitu kama hivyo. Kama promotion ndio.
Kwa sasa vipi hapa life yako vipi? Kwa sasa siku hizi mbili tatu nini tumeachana, nafikiri ilikuwa ni juzi juzi tumeonana afu tumeachana vipi? Mambo yakoje sasa hivi?
Napambana tu bro.
Vipi?
Vizuri, yeah. Hapo vizuri.
Naona hata mawazo yanakuwa mengi, naona sasa hivi una mafua nini.
Amna. Sinaga mawazo.
Unajua mawazo yanakuwepo mengi, mambo yanakuwa mengi mzee, hata usingizi hauje.
Amna, sina mawazo. Sina mawazo.
Mawazo.
Amna. Sina mawazo.
Mdogo atamleta au vipi?
Inategemeana ila sijui.
Hujajua kama atamleta.
Yeah, lakini najua watu mleta.
Ila upo tayari.
Ni kutegemeana nyumbani kwao, lakini najua watu mleta. Ndiyo.
Naamini kitu kama hicho.
Naamini tu.
Kwa hiyo tutegemee kwamba anaweza akaja au asije.
Kabisa, tegemeeni hicho. Anaweza akaja au asije. Yeah.
Kwa nini useme hivyo wakati na wewe ulikuwa unampenda mzee? Ulikuwa unamtaka nini? Kwa nini usiendi tukamuomba uje naye?
Hamna shida, sio kumuomba. Hata ukimpenda mtu na ukataka kumchukua au ukataka azalie kwao, ni kufuatana na familia yake. Sasa wewe unaweza ukasema mnipatie mke wangu, familia yake ikasema a, mtoto wetu kwenda kwenye unyumba, yani wapi vitu kama hivyo, inakuwa sio vizuri.
Pili.
Anaolewa tena na msanii mwenzake, ataenda kuhangaika, azalie tu hapa hapa. Yote inategemeana na familia yake, lakini ninavyojua mimi atazalia nyumbani kwao, mambo yanaendelea.
Mbona Shani ametulia tu, yuko pale, yuko fresh nini, mazingira yake mazuri. Kwa nini wasimleti mzee? Wangemleta.
Amna bro, siku zote huwezi ukaweka nani ndo anaita asali kama ndo aso na chanya, huwezi ukavichanganya. Kwa kila mtu ana akili yake na kila mtu ana tabia zake. Ni kufuatana na hali ya mwanamke. Shani kaolewa na ametulia zake, yupo vizuri na wanapendana na mume wake Beberu pale. Lakini kama naye anaweza akawa na tabia kama ile ya Shani, anaweza kawa ni vizuri. Maana kila mtu ana hali yake. Kuna wale ambao wanaweza akafanya baada ya kuolewa ndo akazidisha.
Change yani.
Ya, na kuna wale ambao wanaweza kafanya kuolewa na akaja anatulia. Vitu kama hivyo.
Wewe hujui kama ana tabia gani?
Mimi sijui kwa sababu sijaishi naye muda mrefu na sijui. Siwezi nikafahamu kuhusu hilo.
Kuna vitu tunavielewa kwa upande wa Shani, kuna unakuta kwamba familia na yenyewe ilikaa chini nini, wakasema wamtambui kwa sababu Nyago ni mwanamuziki, ni msanii, wakasema kwamba tumtambui mme nini, olewa labda kwa mtu ambaye sio mwanamuziki nini, vitu kama hivyo, labda vinaweza vikatokea hata kwako kwa upande wa Uba eti
Yote inategemeana. Inategemeana kabisa.
wakasema kwamba asije.
Kabisa yani siwezi nikalazimika.
Huwezi kulazimisha, naona alilazimisha mzee,
Alikuwa ana nia na ana sababu zake. Mimi sijui, kila mtu ana akili yake tofauti.
maana alikuja kuchukuliwa mara ya kwanza, jamaa tena akamleta mzee, akaripua.
Pesa mwanaharamu mzee, anajiamini, ipo vizuri.
Wewe kwa upande wako vipi?
Mimi siwezi nikaforce kitu kama hicho. Ndio, akikataa basi imeishia hapo.
Ila gharama utatoa.
Sasa si ujauzito. Lazima. Hakuna jinsi.
Leo umekubali sasa.
Na so kwamba mimi naongelea, sina nimeongea kauli ujauzito. Ya, nimekubali kiivo. Yeah.
Kwa tayari familia zote mbili zimeshakaa chini zikaelewana, ni makubaliano yakawepo nini au vitu gani? Bado vipo kwenu tu nyie wawili.
Familia zimeshakaa chini, lakini mpaka hivi sijajua alichoongea kwa sababu sijauliza vitu kama hivyo. Kwa mambo kama hayo sijui kama naweza nika kufafanuliaje yani kiundani zaidi, sijajua.
Ila mzee, hatutaki kupoteza kwenye game ya muziki, maana mawazo yakiwa mengi, leo tunaona mafua yamekuwepo.
Itakuwa kitu kingine kitatokea mzee.
Amna, wanawake waweza kanifanya mimi nikimbie kwenye mziki. Kama mfano kama yeye huyo huyo Nyago mnasema. Nyago si ana mke wa kwanza Mama Junior, ana mke wa pili Shani, si uko nao. Na nyimbo zina hit, anapiga ngoma zinaenda. Ni kufuatana na akili ya mtu tu kutokujielewa. Lakini nikijielewa nafanya nini, nikijielewa mimi ni nani? Amna, jina liwezi zikafutika. Tabaki kuwa mimi tu. Yeah.
Kwa siku atakuja basi naomba utupe taarifa, usitunyime taarifa kwamba amekuja au hajaletwa. Akiletwa tuambie bana.
Basi poa, hamna shida. Karibuni.
Na sherehe unatakiwa uandae.
Aya, ni mambo mengine sasa.
Natambua kwamba Uba amesainiwa kwenye label ya True Music and I know pale kuna Matiniga ambaye ni boss pamoja na CEO ambaye ni Follow Bugari Kapulu Matete. Vipi labda ushakaa nao chini ukawaelewesha kwamba mambo ya mikataba inaweza ikaweje nini, ushakaa nao chini?
Amna, bado sijakaa nao chini. Sijaongelea kuhusu hicho wala sijaongea nao. Hilo ni swala la mimi kuongea nao. Ingekuwa kwamba mke yupo ndani mwangu hapo ndo ningekuwa nawaambia kwamba oh, huyu mke wangu ni hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu ameshakuwa mke. Lakini hajawa mke, bado yupo nyumbani kwao, japokuwa ameshakuwa kwenye anga za kuwa mke, lakini bado yupo nyumbani kwao. Kwa hiyo vile yupo nyumbani kwao hivi, sijui kwanza anatembeaje, sijui muda yuko wapi, kama yupo mazoezini yuko nao, hilo silifahamu. Ya vitu kama hivyo.
Ila Matiniga aliniambia kwamba uamuzi ni kwako. Ukiruhusu fresh, usiporuhusu haina noma, ndio alivyosema hivyo Matiniga.
Sasa siwezi nikaruhusu muda huu mtu aga anampangilia mke wake nani jinsi atakavyotembea, kwa sababu ni mke wako ndani na yuko ndani, lakini mwenyewe hayupo ndani. Kwa hiyo angelikuwa yupo ndani mwangu ndo ningekuwa namwambia kwamba inatakiwa hivi na hivi na hivi, na kuhusu hao watu waambie waje ama vipi na nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo siwezi nikaliongelea sana. Ndio.
Hivi labda baada ya Uba mfano akamleta vipi, utaongeza nest mtu tena mwanamke mwingine au itakuwaje?
Bro, ukiniangalia mimi bado ni kijana mdogo sana. Afu damu yangu bado, yani bado ni changa sana, unaona? Kwa kwenye ulimwengu tutaona mengi sana. Hapa bado ni mwanzo, lakini sijaongea kwamba ndo mwanzo wa eti ndo kuoa, eti sijui kuharibu watoto wa watu kufanyeje, hapana. Hilo inategemeana sana na mtu anavyotembea.
Hivi labda nikuulize swali moja, wanawake wangapi washakwambia wanakupenda?
Hawana hesabu. Hawana hesabu.
Wengi sana.
Wengi kabisa.
Unaamini kwamba wanakupenda ni maumbile au ni kwa sababu unafanya muziki?
Pande zote kuna wale ambao wananipendea sauti, kuna mtu anaweza kanipendea tu muonekano, sura, nini, yani na mvuto, yani nani, mwanamke ni mtu ambaye anapendaga mtu kwa kila kitu, yani anaweza kanipenda tu kwa kitu kadogo. Yeah.
Ni wangapi uliwakataa?
Sijawahi kukataa mwanamke.
Kwa hiyo akija kuambia unakubali?
Amna, namsumbua tu nakaushia kama wenyewe wanavyotusumbuaga. Na mimi hivyo hivyo.
Ambia njoo kesho nitakupa jibu.
Kama hivyo yani.
Kwa hiyo sometimes unatokea hivyo, njoo kesho bwana, kesho anafika, hamna, njoo kesho kutwa, vitu kama hivyo.
Inatokea kabisa. Kama sijamuelewa namhangaisha. Lakini akiwa ni pisi kweli nimemuelewa, hamna jinsi nadondoka naye.
Kwa hiyo tutarajie 20. Naona huko mbele kutakuwa mambo mengi. Ulivyosema kutakuwa mambo mengi, ni mambo mengi kweli.